Kama vipi, tufungue show.
Unanifanya nafarijika, kipenzi, kweli unanivutia. Mwenzako roho mkononi, sina ujanja, umenimaliza, yani maji shingoni. Ah, ina maana unioni navyoteswa na penzi lako kama niko motoni. Oh yeah. Umeziba mboni ya jicho, zaidi yako simuoni. Umenificha maficho, mimi mateka kifungoni. Yeah. Baba na mama wakuone, magonjwa yangu nilipone, yale madanga yanikome, chochote kwako nimeridhia. Baba na mama wakuone, magonjwa yangu nilipone, yale madanga yanikome, chochote kwako nimeridhia.
Tena mjengoni, time hapa ni time ya wewe kuweza kufahamu wageni ambao tuko nao studio. Introduction zao ni muhimu sana.
Sana, lakini tunaenda kwa ladies first kama kawaida yetu.
Yes. Ladies first.
Aha.
Naitwa Delilah, nafanya video vixen.
Delilah, Delilah.
Didaila
Yeah.
Au ni
au Dela?
Delilah.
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 Yes, video vixen, right?
All right.
Pale.
Yeah, naitwa G Frankie, ni msanii wa Bongo Flava Tanzania. Yeah, natokea Kariakoo.
True that, welcome in the building, man, all the way from Keko. So na tumaini watu wangu Kariakoo tayari washa tune in, au sio?
Yeah.
Naam, mzee Jamal, nani wote.
Kina Jamal nani nini? Yeah.
True that. Wewe ni video vixen, mpaka sasa hivi umeshafanya video ngapi?
2.
Mbili. Na vipi unaonaje? Kuna ugumu wote kwenye hiyo kazi?
Hamna ugumu.
Ni urahisi. Yes, una post tu, yani, you know, you have to look good.
No.
And it's the easiest job ever in this world.
So you say, mimi nilikuwa nafanya blunder zangu, remember?
Si ulikuwa unaenda slow motion.
Ndo blunder hilo.
Sasa baadaye itatoka hiyo.
Natoka. Hopefully.
Nice.
So mi ndo tushafanyaga this thing before kwamba mimi kulikuwa kuna ushamba fulani kwenye video yangu ya kwanza ambayo nilikuwa nimefanya, ambayo sio pia video vixen kuna kitu fulani anakuwa hawako familiar jinsi ya kufanya kwenye videos. Wewe ni kitu gani ambacho kilikuwa ni kigeni kwako, yani you had to kosea mara kadhaa kadhaa ili uipatie?
Siku ya kwanza kabisa.
Sijawahi kukosea.
Man, why would
Kweli.
One in a million.
you be so perfect though? Like one in a million.
One in a million. Nikwambia hii kazi inaweza kawa sio ngumu sana. Kaa pale pause.
Aha.
Basi umemaliza.
Aya, nyimbo imeisha, kwa heri, chukua hela yako. Au ilikuwaje?
Ugumu hamna.
Sogeza mic karibu.
Ugumu hamna.
Ugumu hamna.
Ya kunatokea tu.
Ma director sumbui sumbui. Kuna wasichana wengi ambao wanalalamika kwamba kila akienda production, either director au ni msanii au hata kale kachao ambako kanazurura pale tu.
Hapana, we mwenyewe ukijirespect kazi yako inakwenda vizuri.
Inakwenda vizuri, eh? Good stuff. Mwanangu, umeamua kuingia kwenye muziki rasmi mwaka gani?
Yeah. Na miaka kama mitatu nyuma.
Una miaka mitatu so far mpaka sasa hivi.
Yeah.
Na umejivunia nini toka umeingia kwenye game rasmi 3 years ago?
Yaani kiukweli namshukuru Mungu kwanza nimeweza kupata ujuzi wa kuimba tangu nilipoanza game ya muziki, kwa sababu nilikuwa naona wenzangu jinsi wanavyofanya kazi. So na mimi nikafanya bidii, kufanya mazoezi kwa sana. That's why sasa hivi niko fresh, namshukuru Mungu cha kwanza kwa najivunia.
Hivi akatokea legend wa muziki kwa Kiswahili anaitwa Gwiji that wa muziki
Great stuff. Gwiji wa muziki. Gwiji.
Yeah.
akakwambia mimi nahisi mdogo wangu wewe acha tu muziki. Wewe utachukuliaje comment kama hiyo?
Ah, comment hizo zipo. Na ukipata comment kama kwa msanii mkubwa anakuambia hivi kwa gwiji sijui, unakubali, lakini wewe unajua nini unafanya.
Kwa gwiji mwenzangu.
Huwezi kumpingia yeye anavyotaka yeye.
Okay.
Wewe utakubali, lakini wewe mwenyewe unajua nini unafanya ndani ya moyo wako.
Unahisi ni sawa kwa wanamuziki kubadilisha aina ya muziki mara kwa mara?
Yeah.
Kwamba sometimes wanakuwa na rap, kesho wanakuja wanaanza kuimba, kesho kutwa unashangaa wanafanya dance hall.
Kesho kutwa haimbi.
Unadhani ni sawa kwa upande wako?
Yeah, mimi najua msanii unatakiwa ubadilike cha kwanza.
Kweli?
Ukiwa unabadilika badilika mara kwa mara, kwanza watu wanakuwa wanashindwa kukutambua uko katika njia gani. Lakini ukiwa unaimba tu style yako moja, watu wanakuwa wanakuzoea, muziki wako kidogo unakuwa haufiki mbali kidogo.
True that, true that, true that.
Nitajie msanii ambaye amebadilika badilika kuna sana huyu kweli, yani asingebadilika asingefikia hapo.
Ah, wasanii wengi Bongo wanabadilika badilika.
Ndio mmoja tu nataka.
Ah, wengi tu.
Kweli hivi ni video vixen yupi ambaye wewe unamtazamia kwenye hii industry yenu ya video vixen na unasema huyu anafanya vizuri kazi yake?
Yeah.
Sogeza mic.
Tuseme labda kwenye modeling Ni Hamisa Mobetto.
Hamisa Mobetto, right? Yeah, so she can be a nice video vixen, she can be a nice model, she can be a nice mom, and she can be a nice husband snatcher at the same time.
Actress.
Good stuff. Oi, tufungue safe letu right now tuweze kudondoka na mchongo.
We are so shady. Back in the building, kwenye biashara hii siku hizi, nikimaanisha kila aina ya biashara lazima washindani wapo. I'm sure duniani sio wote tunafanya aina ya biashara hiyo hiyo mwenyewe. So kuna mambo ya kufanya ili kujua unapambana na akina nani afu faida zake zinakuwa ni zipi. Cha kwanza unakuwa unajua what you're up against, kwamba mimi napika chakula hapa, sawa, au mimi nauza pochi zangu hizi hapa. Jirani yangu anauza pochi za aina gani? Maybe za kwangu nazitengeneza kwa mkeka, lakini mwenzangu anaziagiza kutoka China. Unajua, kwa hiyo lazima ujue una deal na mtu aina gani, na hata kama ni bidhaa zinafanana, lakini kuna utofauti fulani unakuwepo hapo. Alafu kingine, jaribu kufanya utafiti au mapungufu ya huyo jirani mwenzako au mfanyabiashara mwenzako ambaye anafanya biashara kama ya kwako ni yapi. Inawezekana yule mwenzako labda akiuza vitu vyake hakupi mfuko, unajua, au labda yani kuna kitu fulani anakuwa hakupi receipt au nini.
Au yeye hauzi mifuko anagaa bure.
Yes, kwa hiyo unasema huyu mwenzangu atoe mifuko, mimi natoa mifuko labda ina jina langu kabisa. Kwa hiyo kila mtu akitembea mtaani atajua kabisa, hey, huu mfuko ni wa duka fulani, unajua. Kwa hiyo unatafuta mapungufu yake, of course na umeenda kwenye point yangu ya pili. Unatumia mapungufu yake to your benefit kwamba huyu mwenzangu afanyage hivi, mimi nafanya sasa hivi kutokana yeye ndo mapungufu yake, lakini mimi I will take it to my advantage.
Bado.
Kingine kwamba inakusaidia kwenye ushindani. Unajua sometimes usipo compete hauwezi kukua hata kwenye kibiashara. Unasema mimi nashindana na fulani, nataka niwe bora kuliko mwingine. Unajua hiyo ushindani unakuwa ni mzuri kimaendeleo na sio kibinafsi, kwamba eti namuonea wivu mama fulani, mbona kila siku duka lake lina wateja na sio la kwangu. Alafu cha mwisho ni kwamba unakuwa kibiashara. Ukiwa unashindana na mtu mwingine inakusaidia kupush, kujiongeza. Fulani ameongeza yani kibaraza pale nje kwake, kwa hiyo anaweza kucapture watu wengi zaidi. Basi mimi ngoja na mimi nifanye kitu kingine, mimi nafanya delivery za nyumbani. Unajua kwamba mwenzangu hana hiki, mimi nafanya hiki. So amesema nini?
Achana naye. Tumemaliza. Au sio?
Sawa, tumemaliza.
Na pia haya mambo ya kufukia fukia muache. Maana wateja na sisi tunarogwa sana sisi wateja.
Tunaloga sisi, tunapunguziwa.
Yaani wewe kila siku ukauki pale ujiulize hata kwa nini.
Mwenzangu. Hapo tukiulizwa
Juisi, wewe juisi kila siku unakuja pale pale juisi kila siku pale. Chakula unakula pale pale kila siku. Wewe unatoka kantini zote unaenda kula yadi. Ulijiulizi. Jamani.
kwa hapo hapana.
Oya, nizeni kama tufunge safe letu hivi, sisi tushamaliza mchongo. Naam, welcome back in the building, ladies and gentlemen, boys and girls, in the 5 Select ambayo iko hewani. Na tuko live kabisa kupitia EastAfricaTV, tinga nambari 1 kwa vijana. I hope tayari usha tune in, I hope tayari usha log in kwa ajili ya kutuma comments zako nyingi sana, au sio? Ushawahi kupata comment yoyote kwenye Instagram yako?
Alafu
Kwenye Instagram yako alafu ikakukasirisha, yani ikakupiss off?
Ziko nyingi.
Ziko nyingi. Ni ipi ambayo ushawahi kuipata ukasema da, hivi huyu anawaza nini kweli? Au kwa nini kaandika hivi?
Niliandikaga hakuna mzuri duniani kuliko mimi. Hayo matusi aloshuka ni mengi.
Hapa. Yani wewe vipi wewe unajionaje wewe? Yani wewe nani eh?
Yeah.
Okay.
Ndio kitu kama hiko.
hiyo kama vile ulifungua tu mlango kwamba watu tu njooni
Aha.
Uliwaruhusu kama njooni.
njooni
Yeah.
Okay.
mnitukane, ulifanya hivyo. So ni sababu zipi zinakufanya wewe umblock mtu Instagram?
Sikuwahi kumblock.
Hujai kublock mtu hata mmoja wa Instagram?
Hapana.
Okay, wewe ni kati ya watu ambao washawahi kucomment kwenye picha ya Baraka the Prince. Sijui kama unakumbuka hiyo comment na ukaandika jamani huyu hii hapa, hebu nisome shimi.
Yeah.
Akasema ha, jamani, sikuwahi kuonana na huyu kaka live, yani jana ndo nimeonana naye. Aliniita sehemu afaka kaka kiemoji kama nalia hivi. Huyu kaka ni mweusi kama usiku wa balaa. Wewe na ikawaje?
Why ulimfanyia hivi Baraka I say?
Yaani sijui nisemeje.
Alikukela nini? Yaani alikukela nini Baraka alipokuita hiyo mkaonane mpaka ukaamua hey, hakuvutii?
Hanivutii. Yeah.
Yeah, so you like white guys.
Ngoja, ngoja.
Kwa nini unasema kuvutia? Alikuita kikazi au kipersonal? Maana kama ni kazi kipersonal.
Personal.
Personal, you know what I mean? I'm like, yo, come let's chill, let's chill.
Wait a minute. Alikupigia au alikuDM?
Kwenye DM.
AlikuDM, ukaenda ukakutana naye live.
Yeah, yani sijaonana naye hivi kwa hivi, nilipomuona tu.
Yaani
Basi
Asa wait.
umeona ukashtuka
sikufika.
Wait.
ukasema jamani giza limeingia nini?
T-boy, mimi sijamuelewa, sijaonana naye live ila nimeonana naye hivi kwa hivi. Hivi kwa hivi nini?
Yaani kwa mbali, unajua kuna ile kwa mbali, yule ambaye Baraka
Alikuwa kwa mbali. Yeah,
Kwa hiyo
mwamba like giza limeingia.
yule yeah.
ukakimbia ukaondoka ukasema no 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 no. Maybe ukimsogelea sio mweusi kiivo Baraka.
Jamani dada.
He's not my type.
He's not just his. What's your type?
Type yako ni ipi?
Wait.
Yes.
What's your type? What type of guy ambao una prefer?
Yani siwezi kusema.
Kwa huna type ina maana.
Nayo, lakini siwezi kusema.
Kama T-boy anaweza haya.
Sema tu yani awe mweupe.
Anaweza akaja Tibwa lakini tukachati hivi hivi, lakini unamwangalia na mtu alivyo.
Ndio nakwambia
Huwezi tu ukaingia.
Tuje muonekano.
hiyo hizo za kuziangalia mionekano.
Tuje muonekano, yes. Sababu Baraka ni mweusi, kwa hiyo cancel wavulana weusi kama Baraka.
Nyeusi. Maana umemention weusi kama ni problem mwenzangu.
Maana kuna weusi wa design nyingi nyingi. Kwa watoe kina Big Tower weusi.
Toto
Kwa wewe ni yupi ambaye unamconsider, yani unamtazamia unasema this is the guy that I can date?
Awe simple tu.
Aje, simple wako wengi.
Kwani Baraka the Prince uko complicated
Itakuwa complicated.
Yeah.
mwenzangu?
Simple you, simple
Nyie ndio wale mnapenda
Ana mambo mingi,
ya simple.
wazungu tu.
amna wazungu tofauti.
Hebu wavunje moyo. Mimi najua kuna wanangu wengi sana sasa hivi wanasikilizia.
Serious.
Sasa awe mfupi mrefu, ngoja kukusaidia.
Eh.
Awe mrefu.
Mrefu. Haya, awe wote wafupi wote cancel.
Yeah.
Cha cha cha.
Watafupi nyie kule nyuma.
Haya, awe mnene au mwembamba?
Size ya kati.
Size ya kati.
Yeah.
Aha. Haya,
Awe ana ndevu au ana ndevu?
awe hana ndevu. Baby face au sura ngumu?
No, awe smart.
Awe
Ah, smart zenye
Bas.
smart.
ndevu.
Yaani hazina ananyoa lakini ndevu fresh.
Awe ndevu so sipendi mandevu.
Apendi mandevu.
Haya, awe na mimi sina mandevu.
Kwa hiyo nao umetolewa.
Awe na gari au awe anatembea kwa mguu au hiyo haijalishi.
Unazo? E.
Awe hana gari, awe atembee kwa mguu, lakini awe na true love.
True love.
Ah.
Oh, baby looking for true love.
Alafu I know why Baraka the Prince alikuwa nani.
Jamani.
I think anapenda hizi rangi nyeupe nyeupe hivi. Ukimwangalia Naj naye, yani akavutiwa vutiwa hivi.
Naji huyu. Sasa Baraka naye atakuwa alikuwa na Naji kipindi hicho afa akamuita huyu.
Hapo kana nini? Inabidi tumuulize.
Si ndio?
Alikuwa ni mwaka gani?
Si juzi juzi hapa.
Mwaka huu?
Hamna, sisi kuongelea.
Sema wewe unanitisha.
Asikia, tunasikia tu.
Unaweza ukamuita haya, unaweza ukamuita yeye hapa, ukapiga naye story kesho akakuposti. What? Jamani huyu kaka anapenda kula.
Sikia sasa, no, tunaangalia alipopost pale, si inaonyeshaga 2 days ago, 3 weeks ago.
Kaka unajua Kazoom.
Kwa hiyo tunaangalia tarehe gani alimnani, tutaenda kuzoom.
Bro, hii ni ngoma yako. Ni nini umezungumzia ndani yake, maudhui ni nini hivyo yani?
Yeah. Yaani ngoma inaitwa Mbele Pesa. Mbele Pesa kwamba kuna msichana ambaye niko naye mimi, tuna mgawa wetu, tunafanya kazi. Lakini katika ufanyaji wa kazi pale kwenye mgawa, si unakuja wateja pale pale, mwenyewe anakuwa macho yake hayatulii, anakuwa na feel labda mtu pale.
Yeah.
Sasa mauzo ambayo tunauza sometimes anachukua, kumbe anaenda labda anatumia na wengine. Sasa anakuwa anajali sasa, yeye anijali mimi kwenye mapenzi ya dhati, yeye anajali sasa pesa.
Wow. Kwa hiyo ni mpenzi wako lakini mnafanya kazi kwenye mgahawa mmoja.
Kwenye mgawa, si unajua zile.
Anachukua zile hela anapeleka kwa watu wengine sio wewe. Sasa zile sira za biashara bro, unataka upewe wewe tena.
Sasa unajua mapenzi.
Ah.
Mapenzi sometimes mnakuwa mnasikilizana wewe na msichana wako. That's why mnakuwa
Itambulishe ngoma, natamani sana kuisikia pia.
Hapo ina mambo mengi, complicated.
Hebu itambulishe. It's a nice story though.
Nice story.
Yeah. Itambulishe right now kwa watu.
Tambulisha.
yo, inaitwa Mbele Pesa. Nimefanya Cheddars Record video Tony. So kaeni tayari kwa kuangalia video kali ya G Frank.
Press play.
Ah.
Hafanani na wangwana, mbele pesa hajali utu kwanza, hatakini palawama, walimwengu watanipenda sana. Wewe unajua kwa mbali niliza.
Biashara ife au tamishia kwingine.
Ila umeniamini nilichosema kwamba amehadithia video yake inahusu nini na sio nyimbo.
Lakini si the story sasa.
Storyline ya video na nyimbo haihusiani.
Hivi kwa mfano Dushelele inamaanisha nini?
E.
No. Okay, mimi nataka tuone video ambayo pia na wewe umecheza ndani husika, right?
Mhm.
Press play hapa bro.
Beat Records material, baby. Oh yo.
Ni bahati ya pekee kukupata ewe kimwana, vipi nijieleze mbele nawe yeah. Gusuka nguruvi nange gugulila kitenge, gusuka nguruvi nange gugulila kamutuka zaina e, zaina e, watasema watalala zaina e, zaina e, wakiamka twapendana.
Hii ndo CHEMBA design, kama hii ndo topic ambayo tunabidi tu discuss leo. Very simple, short and clear. Lakini kumbuka tuko na Vodacom time hapa, pindua pindua ndo kifurushi pekee ambacho unabidi uwe nacho kwenye simu na kujiunga ni simple. Nyota 149 nyota 01 reli, unachagua namba 6, tayari unapata nafasi ya kuchagua kama ni masaa 24, kama ni wiki, kama ni mwezi. It's up to you. Let go.
Aha, yeah, na pia Tatu Mzuka anakuambia 500 yako inaweza kufanya wonders. Ni kwamba unaweza kubet kuanzia 500 mpaka 30,000 na kujishindia mamilioni ya pesa kupitia Tatu Mzuka. Ingia kwenye mwamala wetu, nenda kwenye mwamala wetu, I mean kwako.
Huduma za kifedha.
Kulipia bill, na nenda kwenye kuingiza namba ya kampuni ya Tatu Mzuka ambayo ni 555111, then ingiza namba zako tatu za bahati ukimaliza neno EATV, ingiza kiwango chako cha pesa kuanzia 500 mpaka 30, then tayari utakuwa umesha bet. Hizi step ni rahisi sana and bet ili ujishindie mamilionea, ujishindie mamilioni ya pesa.
True that. Hapo hapo. Ni herufi
Ni herufi gani unaipenda?
unaipenda kidogo manoma na kwa nini?
Kwako. Kwake ya.
Kwake.
Ni F.
Kwa nini F, bro?
Yaani F ni kwa sababu jina langu, ndio maana naipenda sana F.
Oh.
I know. Everybody would go for their first letter.
Mimi
Maybe you have a different option. Wewe?
ni X.
Kwa nini X?
No, mimi napenda X kwa sababu
You and your dirty mind. Uh-huh. Sababu?
I don't have a dirty mind. Ila X ukifikiria kideti pia naipenda hivyo, lakini X kwa sababu watu wenye majina yanayoanza na X yanakuwa ni very unique. Like exact like X, so hawakuwa wawi wengi kama J, sijui nini.
Example ni wengi sana.
So I feel like Saidi Wale.
Saidi wale. Okay, ni herufi gani unaipenda?
K.
Kwa nini K? Very, very, very fascinating.
Kwa naye ni K, eh?
Kwa nini K wewe?
Na herufi K ambayo majina wenye nuru na wanaopendwa.
Eh. Ah, yani kina Kenny, Kennedy au na maisha
No, kina hali
King Shua.
Khalid.
wa ya.
Mbona kama unamtaja Khalid wa kwanza hivi? Inawezekana kuna Khalid katika maisha yako hivi eh?
Ila jina
Baby she blushing.
Kwako?
Mimi herufi ninayopenda ni A. Kwa sababu cha kwanza kabisa ni herufi ya kwanza katika herufi zote, alafu pia ni herufi ambayo inamrepresent mzee wangu, yani babangu mzazi. You know, Albert ndio jina lake, so A.
Oh, Albert.
So A alafu first letter, so A is my number. A is my, I mean, alphabet. You know what I mean, right?
Yaani afu jina lako ni T karibia huku na kwenye XX huku, yani second last.
But it starts T alafu inakuja Albert, so it's only Albert. So I still got an A in me.
T A. Somewhere, somewhere.
Okay, kwa kumalizia tunawaambia nini mashabiki ngoma washaicheki na nini?
Anyway, it's all up to you kuchagua the alphabet ambayo unapenda.
Mimi nachoomba washabiki zangu ngoma kama hivyo waisapoti kupitia social network zote, na muda sio mrefu mpaka saa 1 na nitakuwa nimeshaeka link YouTube, pia bio yangu ya Instagram pale Gfrank for Real wataikuta, waweze kusupport kazi yangu tu.
True that.
Inaitwa bio.
Bye.
Ukiambiwa uchague msanii mmoja wa kufanya naye collab mkubwa, ungemchagua nani?
Tanzania ama
Tuanze nyumbani.
Alikiba.
Nice, kwa sababu unatokea Kariakoo.
Na
I knew that was the answer, you know.
jamani, why would you pick Kariakoo in this thing?
Mimi nilikuwa nishalitengeneza jibu. Okay, ukiambia ni msanii gani ambao uwe kwenye video yake, asikulipe, asifanye nini, it's okay, mradi umetokea kwenye video yake, utamchagua nani?
Umeibaka.
Alikiba always. He's a king jamani.
Kariakoo basi imeshinda mwenzangu.
These colors, they flow with nature and they
Lakini wao tunapenda A, kwa hiyo msio una support Alikiba au vipi? Eh? Si A au A for Alikiba? Naongea na wewe, naongea mimi au?
Mami, nipigie simu. Namba yangu nayo, utanipigia. Oya, wanangu, tuko na Vodacom time hapa na pindua pindua ndio kifurushi ambacho tunacho kwa siku ya leo.
Well,
Sasa unasubiri nini? Chukua laini yako Vodacom Faster ili uweze kumpindua rafiki yako au rafiki yako aweze kukupindua wewe, kwa sababu ni kifurushi ambacho unaweza kumnunulia rafiki au rafiki akakununulia wewe ukapata units za kutosha tu. Kumbuka buku lako ni units 100, unazitumia vile upendavyo, kama ni kupiga, kama ni kuperuzi, vyovyote tu.
Yes, fanya On my Instagram @VanillaDama and see my last post, then you know where to meet me. Now, sharing.
Naam.
Bako?
Oya, asante sana kwa kuja, mmetisha kinoma noma, au sio?
Asante sana.
Sema uache huo mchezo wewe. Umesikia?
Okay, fine.
Umekubali? Nice. Takusemea kwa Khalid sasa hivi. Oya, I'm signing out.
Serereka na mimi.
I go by the name T-Wall360 on Instagram. No, say, oh my yo.
Oh my. We.